TV. Tunda Juhudi.
Eh bwana, mambo vipi? Najua mnanijuaga, unaweza kaniita akili kubwa au kaniita Queen of Interviews. Kipindi ni Fast News. Mtakuwa mnapata vipindi naweza kusema mbalimbali kupitia DFTV, lakini hichi sasa ni special. Usipite mdau wangu, endelea kuchukua link, watumie wenzio, mfanye subscribe mkiwa wengi, like nyingi nyingi, ili mwe wa kwanza kwa kujipatia habari mbalimbali. Habari yetu ya leo ambayo tuko nayo karibu mezani, naweza kusema ni habari katika kipindi hichi kila mtu anajua kwamba watu wa Gatumba wamepitiwa kwenye mafuriko ya maji na wakaweza kuharibiwa na vitu vyao mbalimbali, na wakuwa sasa hivi wamekusanyika sehemu moja, waliokusanyika sehemu moja na bado wanaendelea kuhitaji msaada wa kila mmoja. Yaani Burundi katika mila na desturi ni kwamba tunapendana na tuna show love kwa wenzetu. Sasa habari ya leo ni naweza kusema ni habari ambayo kikweli ukisikiliza nitakupa nafasi wewe mtazamaji wangu uweze kutoa maoni yako. Habari hapo ni hii hapa. Kuna mtu kajitolea kuweza kuorganize show, na show hiyo ni kwa sababu ya kusaidia watu wa Gatumba kuweza kufikisha misaada. Ikabidi aanze kutafuta wasanii wa Burundi. Ni mtu ambaye anazoea kuorganize mashow, akasema aanze kutafuta wasanii wa Burundi ili waweze kufanya show na hizo hela za mlangoni, yani zile hela za kiingilio ziweze kupelekwa Gatumba, kama vile wachezaji wa timu ya taifa wameweza kuifanya Intamba Murugamba, Saido na Yamin. Nakumbuka kwamba walikusanya misaada, walicheza machi kuingia mlangoni pale, zile hela zote zikakusanywa zikanunuliwa vitu mbalimbali vya kujisaidia na kuweza kuwapelekea watu wa Gatumba. Sasa kwa upande wa mziki sasa ilikuwaje? Kwa upande wa wasanii, si unataka kujua kinachoendelea? Kwa sababu kila mtu alisema mbona wasanii wetu wa Burundi hawajaonesha chochote kuhusu kusaidia watu wa Gatumba? Yale mapenzi, zile mila na desturi za Burundi zimeenda wapi? Ikabidi kujitolea mtu sasa aseme, bwana, mimi nataka nijitolee sound, nijitolee na stage ili tuweze kutengeneza show, hata ile ile ya mlangoni inunuliwe vitu tupelekee watu wa Gatumba. Sasa ikabidi aanze kutafuta msanii mmoja mmoja. Sasa si ikabidi amtafute msanii mkongwe. Kilichotokea ni kitu gani sasa? Hebu ngoja niwasikilizishe wadau wangu. Hapo ndo mtajua kinachoendelea sasa.
Manager, hilo wazo wallahi mimi sikuungi mkono hata kidogo. Au mnaenda kuwapa msaada, mkose kunipa kwanza msaada mimi msanii, eti mnawapa wengine. Mnichangie kwanza mie. Miaka mingapi nimeshatumika mwii muziki yenu hii game wa Burundi. Mpaka hivi niko ule ule Lolilo. Mnichangie kwanza na mimi niwe msanii mwenye na hela. Eh? Ungesema hivi wazo, tuchangie wazo hivi leo kama tunamchangia Bidondo, kesho tunamchangia Sat-B, kesho kutwa tunamchangia Lolilo, kesho kutwa tunamchangia Fizo. Kila umoja awe na gari, awe na maisha mazuri. Hapana tuchukue hela tuwape watu wa Gatumba, watajijua bana.
Bwana, nadhani sauti mmesikia ni ya nani? Huyo ni msanii mkongwe kabisa, ni Lolilo, mzizi wa jiwe, Ntare Simba. Ngoja nimpigie aliyeandaa show hiyo tujue anaongelea vipi, kwa sababu hii ni fast news, yani zile news ambazo zingaliki moto moto, yani hazijapita sehemu yoyote, ndio unazipata kupitia DFTV.
Halo?
Bwana, mambo vipi?
Poa poa.
DFTV tunaongea, DFTV 257.
Okay, habari za hapo mjengoni?
Salama, alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Na si alhamdulillah tunamshukuru Mungu.
Sasa kuna audio tumepata ya msanii mkongwe wa Burundi akizungumza, nadhani wewe ndio unaifahamu.
Naam.
Ilikuwaje? Maana nilivyojaribu kufuatilia watu wakanambia hii audio imetokea kwa fulani, kwa sababu kuna mtu amenisikilizisha afu akanambia hii mara ya kwanza nimeisikia kwa PSK. Hiyo audio ilikuwa inatokea wapi na inahusu gani? Kwa sababu aliyenitumia ameniambia naitoa kwa PSK, ndio alikuwa ananisikilizisha.
Okay. Sasa mimi kama mimi nilikuwa kipindi nimeona wachezaji wengi wa Burundi wamefanya jambo la kusaidia wananchi wa Gatumba. Mimi kama mimi nikaona ni jambo la busara na mimi nikaguswa. Sasa mimi nikaona upande mwingi na base kwenye entertainment ya music. Umeona? So nikawa wanamuziki. Mwanamuziki wa kwanza nilimtumia ujumbe alikuwa ni Fizo.
Fizo.
Nikampa ya Fizo nikampa idea, nikamwambia Fizo, nataka, nilikuwa natoa wazo tu organize show. Hiyo show tuweke wasanii wengi ambao kila msanii atakayejitolea kwa moyo wake. Tufanye show ambayo hata tukiweka kiingilio cha bei nafuu
2000.
Ya pesa yote itakayopatikana hiyo pesa iende Gatumba.
Aya.
Umeona? Ya Fizo walaya ananiambia PSK sina tatizo lolote. Mimi kama mimi najitolea. Umeona? Nikamtesti Kent P. Kent P akanambia kwenye nani yao watamlipa mwanamuziki ambao amenikubalia, akawa amenikubalia Miss Jerika. Nikamcheki DJ Pro, DJ Pro naye akanikubalia kwa moyo wake mmoja kabisa bila kipingamizi. Ila nilivyomcheki Lolilo ndo akawa akatoa majibu ambayo alikuwa sio mazuri.
Kuna audio ambayo tumeipata hapa, audio akikwambia kwamba sijui manager hiyo wazo sio lizuri, sijaliunga mkono, kitu kama hicho yani.
Of course aliniambia hicho kitu, aliniambia akanambia hajakiunga mkono hicho kitu na maneno mengine. So alivyokataa haikutuma eti nikate tamaa wala nini, hapana. Nimeendelea na procedure ile ile sasa na show itafanyika basi.
Acha tukushukuru PSK. Nadhani tukiwa na mambo mengine ya kukuuliza utapokea simu yetu kama ulivyofanya leo.
Asante sana, pia nawashukuru DSTV. Ya DSTV kabisa naishukuru. Ni
Sio DSTV, DFTV.
DFTV ya kumradhi, samahani kabisa. Umeona? Kabisa tunawashukuru pia, tunashukuru kazi zenu, mnafanya kazi kwa ufasaha na vipindi vyenu kabisa ni vipindi ambavyo walai hata mtu kufuatilia, hata kama umekuwa umeboreka, walai unakuwa unarudi tena kwenye mood. So mnazidi kufanya kazi nzuri na muendelee kabisa kuboresha kazi zenu. Kwa sasa hivi kazi zenu ni tofauti kabisa na vipindi vya sehemu nyingine.
Haya, shukrani sana, asante kwa pongezi.
Asante pia.
Ya, kama mlivyosikia wadau wetu, tulikuwa na PSK ambayo audio hiyo imetokea kwake, na kuna mtu kanisikilizisha ndo nikasema, akanambia hii nimeanza kuisikia kwa mara ya kwanza kutokea kwa fulani. Inabidi mimi nimcheki, na kama nilivyomcheki nadhani mmemsikia, tulikuwa naye kwenye kupitia simu ya mkononi, nimempigia na amemsikia. Maoni sasa yanakuja kwa nyinyi wadau wetu, na alikueleza kwamba aliwacheki Bantu Boy, Fizo akasema mimi sina tatizo. Akacheki Empire Avenue ambayo ni lebo ya Sat-B, wakasema sisi pia tuna tatizo, tunaweza tukamtoa Miss Erika, ndo alimcheki meneja wao ambao ni Kent B, Kenturizasio. Bwana. Na pia akaweza kumcheki Lolilo, naye pia majibu yake ni hiyo audio ambayo mmeisikia tena. Nadhani ni nafasi yenu sasa wadau wa muziki wa Burundi, tumewafikishieni habari na habari zenyewe ni fast news ambazo zinakuja kwa haraka haraka, na wewe ni nafasi yako sasa mtazamaji wetu kuweza kutoa maoni yako hapo kwenye comment. Pia tunakuomba uweze kuchukua link uwatumie wenzako, na pia muweze kulike mkiwa wengi. DFTV pamoja na nyie.
DFTV. Tunda Juhudi.